Subscribe Mwananchi Digital.
Kufurahisha sana ama kukukasirisha sana katika nafasi yako ya uwaziri?
Unajua muda ule mimi naingia tu kwenye nafasi, naingia tu kwenye ile nafasi na huku, yani katika ndio kipindi kile likaja suala la escrow, kama tunakumbuka vizuri. Kwa hivyo sikuwa nikijua, lakini nimekuja nimeliona hilo lipo hapo. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo gumu kidogo, lilikuwa ni jambo zito, na jambo likaletwa bungeni likawa linajadiliwa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamenyoshea serikali, na kama ulikuwa waziri wa fedha na kama ulikuwa ukisimamia hata Benki Kuu ya Tanzania, ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi lilikuwa ni jambo ambalo halikunipa raha hata kidogo. Lakini ukiangalia nyuma yake hivyo, najua kuingia kwangu mimi kumetokana na msiba alikuwa waziri, kulitokana na kifo alichokuwa waziri. Kwa hivyo ni kitu wakati nipo naibu waziri ni jambo ambalo sikulitegemea, lakini limetokea, na alikuwa ni mtu mzuri sana, tulikaa vizuri sana sana sana. Kwa hivyo ghafla anafariki, lilikuwa pigo kubwa kwangu mimi. Lakini wakati naingia kwenye waziri na at the same time kwamba yanalipuka masuala kama hayo ya escrow na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa ni ngumu. Kwa hivyo muda kipindi kile kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu mimi. Lakini kama waziri wa fedha, ingawa ilikuwa ni entire serikali, ilikuwa ni muhimu zaidi. Mwaka 2015 tunaingia katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo zile changamoto, uchaguzi mkuu hausababishi usipeleke pesa za maji, uchaguzi mkuu hausababishi barabara zisijengwe, uchaguzi mkuu hausababishwi kusiendelezwe umeme na mambo mengine. Kwa hivyo kulikuwa kuna mahitaji mingi, lakini muda ulikuwa mdogo, na nilikuwa tuweze kusema imebidi sasa uweze kuyahimili yote kwa wakati mmoja. Lakini nashukuru kwamba tumefanikisha na leo tunaye Dr. John Pombe Magufuli kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oh, vitu vingi siwezi sahau. Yaani siwezi kusahau. Wakati nikuwa waziri. Na kuna kitu kingine ambacho pia mwaka huu 2014 tusisahau pia tulikuwa na bunge la katiba. Kwa hiyo na ilikuwa na lenyewe lifanikiwe vile vile. Kwa hivyo mambo yalikuwa ni mazito. Yaani kulikuwa kuna vitu vingi vizito katika mwaka mmoja. Mimi vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Resistant ilikuwa kubwa, kama mnakumbuka, ilikuwa ni resistant kubwa sana ya kuimpose hii electronic system kwa ajili ya kukusanya mapato. Sasa ilitokea siku moja, wakati huo mimi ndio nilikuwa pale ofisini, sikuwa waziri, nilikuwa naibu waziri, wetu alikuwa yuko nje. Sasa ikatokea bahati, imebidi sasa lazima tuende kwa wananchi wafanya biashara, tuzungumze na vyombo vya habari kuhusiana na matumizi na jinsi serikali ilivyokuwa imejipanga. Baada tu ya kumaliza ile press conference na ilipotoka katika vyombo vya habari, kama baada ya wiki sasa, waziri mwenzangu akaitwa na yeye na wafanya biashara na press, na wale waziri ambaye tuko katika serikali moja, ikabidi yeye kwa sababu ndio alikuwa na dhamana ya biashara, anaitwa sasa na yeye. Sasa wale wafanya biashara wanataka kucounter lile jambo. Bahati sijui mbaya nzuri, na yeye akalichukua, si kwa kuliweka vizuri kwamba tuko katika serikali moja, lakini kwa kuliweka kwamba tunachokifanya sisi kama Wizara ya Fedha hakikuwa sahihi. Sasa muda ule niliona sisi serikali moja, na hii nia ya kuweka hii mifumo ni kwa ajili ya kusaidia hata uendeshaji wa kisera wa wizara ile. Kwa hivyo ni jambo ambalo halikunipendeza na sitaweza kulisahau kiukweli, sitaweza kulisahau. Lakini jambo zuri, mwaka 2014 nikapata na mtoto wakati niko waziri. Kwa hiyo lakini nikimwona mwanangu nakumbuka huyu nimemzaa kipindi fulani. Na alhamdulillah amekuwa, yani sijui amekuwa hivyo, yani amekuwa hata na yeye yuko bright, amekuwa ni amechangamka, yani ana mtazamo ambao mimi mwenyewe kwa hiyo yeah, Kwa hiyo kulikuwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini hata hivyo Wizara ya Fedha, unajua Wizara ya Fedha ndiyo moyo wa nchi, ndio moyo wa nchi, na kila mtu anaangalia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwangu mimi uzito ambao nilikuwa nimeona kwanza ile kwamba sasa kila mtu anakutegemea wewe, anakutegemea wewe. Na sema bahati nzuri kwa sababu mimi nilipokuwa Zanzibar, nilipokuwa Wizara ya Fedha Zanzibar, nilikuwa ile nafasi yangu ilikuwa inanipa nafasi kubwa ya kufanya kazi na wenzangu wa Wizara ya Fedha Tanzania. Kwa hiyo wakati mimi nilipokuwa nimeingia pale sikuwa mgeni, nilikuwa mwenyeji kwa sababu tulikuwa tunajuana. Lakini cha msingi ni kwamba Wizara ya Fedha inahitajika ndio itoe policy direction kiuchumi, kifedha. Kwa hiyo kitu ambacho kigumu ilikuwa ni kuaccommodate mambo yote hayo kwa wakati mmoja na kuweza kutoa direction jinsi gani nchi inakwenda. Lakini nashukuru tulifanya kazi vizuri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, lakini vile vile viongozi wote waliokuwa pale, waliokuwa kwa BOT na kwingineko, tulikuwa tunafanya kazi vizuri kwamba tuone kwamba sote tulikuwa tuna muono mmoja wa kuipeleka nchi ambapo inataka kwenda. Kiufupi, ukiachia tu hizi changamoto za kiutendaji, lakini hakukuwa na ugumu mkubwa sana kuwa katika wizara hii. Wakati mimi nimekuwa waziri ni wakati ambapo tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo mafanikio ya uchaguzi wa serikali za mitaa lilikuwa ni jambo moja, lakini vile vile wakati sisi mimi naingia nachukua ile nafasi mwaka 2014, ndio serikali ilikuwa katika mchakato wa kutengeneza hata huu mfumo wa NIDA ambao unaotumiwa sasa hivi, na sasa hivi tunaona tunakwenda kidijitali zaidi. Kwa hivyo ni muda huo, lakini vile vile sasa hivi serikali inajivunia sana ukusanyaji wa mapato, lakini ukusanyaji wa mapato kwa kutumia njia za elektroniki. Katika kipindi chetu sisi tulipoanza, ndipo pale vuguvugu hili la kutumia njia za kielektroniki kwa ajili ya kukusanya mapato lilikuwa ni kubwa, na resistance kutoka kwa wafanya biashara ilikuwa kubwa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwamba tumelianza, lakini serikali hii ya awamu ya tano imelichukua kwa uzito wake na kwa sasa hivi linakwenda vizuri. Kwa hivyo mafanikio ya serikali yalikuwa mengi, hata ujenzi wa airport wa Terminal 3 airport, wa daraja hili la Mfugale. Hata sasa hivi tunajivunia kuona kwamba hata Ubungo sasa interchange imekuwa vizuri, na yote ilikuwa katika mipango yetu. Najivunia vile vile hata ujenzi wa reli tumeanza katika muda ule, na naona fahari kwamba serikali sasa inajenga kwa kasi zaidi na matunda yake yatawafaidisha Watanzania. Kwa hiyo ni vitu vingi.
Umekuwa mkali kwa sababu ya kukosa uwaziri, ili unalisemaje?
Sio kweli, mimi nadhani nafanya wajibu wangu. Nafanya wajibu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hata nilipokuwa waziri walikuwa wakisema nilikuwa mkali vile vile. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa watu, na mimi mwenyewe siko hivyo. Yaani nimefurahia zaidi kuwa backbencher actually. Pengine kulikuwa kuna vitu tusingeweza kuvizungumza pale kama ukiwa katika serikali, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vya changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi ni wakati mzuri zaidi nimepata wakati nikiwa backbencher.
Subscribe Mwananchi Digital.